Mara baada ya Young Africans kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Marumo Gallants wakiwa ugenini, tuko hapa na moja kati ya watu wa ndani kabisa wa Young Africans, mzee SADI Kawemba. Kwanza hongera kwa ushindi, pengine leo hii atmosphere ilikuwaje hapa Jangwani?
Sisi tumeshukuru sana kupata ushindi, ni jambo jema, na kwetu Yanga ushindi ulikuwa tunautaka sana, na kama tulivyosema toka awali, sisi tulikuwa tunaamini tutashinda, kwa sababu ili Mwaruna tufunge ashinde ilikuwa atufunge goli 3-0.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa wakati kwenye mechi 13 zilizocheza tulikuwa tumefunga goli 4. Kwa hiyo kwenye mechi hizo magoli 4, alafu kwenye mechi moja tufungwe magoli 3, Yanga tulikuwa tuamini kitu kama hicho. Tulikuwa tunaamini kabisa kwamba hatuwezi kufungwa, kwa sababu alikuwa atufunge goli 3-0 ndio aweze qualify.
Hesabu kali sana hizo. Ndio.
Na tunakwambia kwenye mechi 13 tulikuwa tumepoteza magoli 4, tumeshafungwa.
Ndio.
Kwa hatuwezi kuconcede magoli 3 kwenye mechi moja.
Ndio.
Na umeiona leo mechi kwamba hilo ni goli la 5 tunafungwa kwenye mechi 14.
Naam.
Na tumescore goli 25. Kwa hiyo we are there.
Dhahiri unaweza ukasema kwamba uwekezaji mliokuwa mkiufanya hivi sasa unalipa.
Kwetu ni vitu vingi sana.
Ndio.
Ni vitu vingi sana. Kushinda mechi ni vitu vingi sana. Ndio tunasema kwamba kwanza tunaamini kabisa kwamba Yanga kufika fainali sio mafanikio kwetu. Tunasema kwa dhati mafanikio si kuchukua kikombe.
Kabisa.
Yanga kufika fainali ni historia. Tunaweka historia.
Ina maana endapo Young Africans atakosa kombe,
Hizo ni historia, lakini sio mafanikio.
ndio.
Mafanikio sisi ni kuchukua kikombe. Na tunaamini kwamba tuna uwezo wa kuchukua kikombe.
Na unaona Yanga hii.
Yanga tunaweza kikombe. Hiyo tunakaa nalo kabisa. Kwa sababu mtaji wetu mkubwa sisi, uzuri mechi ni nyumbani na ugenini. Mtaji wetu mkubwa sisi ni wanachama wetu, ni washabiki wetu, kwamba huo ndio mtaji wetu mkubwa. Kwamba watakapokea kwa Mkapa tunaamini tutashinda.
Yes, unashauri nini sasa kwa vilabu vingine vya ligi kuu? Tunaona mmefeli kwa mara kadhaa, lakini mliporejea mmerejea kwa kishindo kweli kweli. Nini wengine wafanye?
Nasema hivi, mashindano haya yana mchezo wake, na sisi tunaamini tuna kocha, tuna wachezaji, sio maneno yani.
Ndio. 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 Ndio.
Na hakuna timu hata moja ilishakucheza na Yanga ikajua tunachezaje.
Ndio.
Kipindi cha kwanza tunacheza hivi, kipindi cha pili tunacheza hivi. Kwa sababu si wenzetu sisi kila siku ni lazima mtu alie. Na kwamba ni mwalimu anajua nini na kufanya.
Kabisa.
Kwa hiyo tusipate tabu. Anayetaka kujua Yanga wanafanya nini, yeye mwenyewe aje ajifunze kwa profesa. Sisi tunaamini kabisa kwamba mtaji mkubwa tulionao ni wanashabiki wetu.
Yes.
Wana Yanga wetu wanajua kabisa kwamba nini maana ya Yanga. Na ndio maana umeona tukiweka skrini hapa hatumtangazii mtu yani, lakini watu wanakuja na wanaamini kabisa kwamba watapata furaha. Na walioko South Africa, umeona uwanja South Africa ni kwamba Watanzania wamejaa, kwamba wanasema.
Kabisa.
Na leo hii tunasema kwamba saa 4 usiku, saa 6 tutajua nani anacheza naye. Kule juu yoyote yule atakayekuja sisi tunaye.
Yoyote yule.
Yoyote yule, kwa sababu aliyoko finali, anaye finali ni mzuri.
Iwe Pyramid ile ASEC Mimosa.
No, no, no. Ni ASEC na USJ Algeria.
Yes.
Kuweza kwenda Algeria kuja ASEC. Kwa ni nyumbani na ugenini, yoyote atakayekuja sisi tunaye. Nyumbani hapa mtaji ni hao wanaoshangilia.
Kabisa.
Hawako tayari kupoteza. Kwa hiyo sisi tukishinda nyumbani, nini mechi ya tatu tunacheza away.
Yes, tunashinda.
Unaona tunashinda.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mashindano haya kwamba tutashinda nyumbani, tutashinda away. Hatuna tatizo na hilo.
Yes, naomba tumalize namna hii.
Kweli mbe.
Man of the match kwako kwa mchezo huu wa nusu finali second leg ni nani?
Mimi ni mkurugenzi wa mashindano, siwezi kumtaja nani. Wachezaji wote ni wa kwangu. Kwa hiyo wakiomba form tumeshinda, timu imeshinda.
Ukiwa kama mkurugenzi wa mashindano, binafsi kauli yako msimu huu unadaiwa hudaiwi?
Ama sisi tunasema bado tuna deni.
Tunataka kombe.
Tunataka kombe.
Yeah.
Hiyo ni deni letu. Tunataka deni, tunataka kombe.
Ndio.
Wana Yanga wanataka ile kombe la Confederation.
Yeah.
Ndio la. Kwa hiyo ni lazima tulete nyumbani ndio wana Yanga watakuwa wamefurahi. Hiyo ligi, si FA, si nini, hiyo sio ya wana Yanga.
Ndio. Ndio.
Wana Yanga wanataka lile kombe.
Letu ni hilo kweli.
Na unaona dalili za kuchukua treble msimu huu?
Sio triple, quattro, kwa sababu timu inashuka.
Treble. Continental treble. Ndio.
Timu inashuka alfajiri Ijumaa na saa 10 tunapanda ndege tunakwenda Singida.
Ehe.
Tunaitaka mechi ya Singida. Tunataka nusu finali ile. Ile tuende finali. Kwa hiyo
Watu wanaona kwa kuwa ni Singida basi itakuwa mchekea mchekea.
hapana.
Hamna tough.
Hakuna, ni tough game. Tunakwenda Singida kuitaka finali. Kwa hiyo tunakwenda kucheza Singida tunataka finali. Tukimaliza ile tunarudi hapa, alafu ile bonanza la tunaendelea, tutaona kama tutashiriki au tushiriki. Manake tuna nusu finali ya kwanza tarehe 28 ambayo ndio mechi iko Kule wapi? Mbeya. Tutaamua tuende Mbeya, hatuwezi kwenda Mbeya, tunacheza fainali. Fainali ya pili tarehe 3 ndio fainali iko Tanga. Sisi hatukuwepo, tutakuwa tunacheza sasa, ndio fainali atusubiri. Kwa hiyo asatupenda shauri yake, hiyo ndio Yanga yani. Kwamba tutacheza tunavyotaka wenyewe yani.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu. Asante sana.